Mizimu! Natumaini mmenisikia, natumaini mmenisikia. Shakabura, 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 nisikilizeni kwa makini.
Mizimu nisikilizeni.
Mizimu, shakabura.
Wema. Ah, bwana samahani. Nilikuwa naulizia dalali mtaa huu.
Da, ndugu yangu usijali. Mimi ndo dalali mwenyewe.
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu nimechomwa na jua sana katika kuzunguka kutafuta dalali. Maana hapa nilikuwa napita lakini nikasema kama Mungu kaniambia nije niulizie. Sasa mimi bwana nina shida na chumba.
Sio na mapepe ndugu yangu.
Eh bwana.
Chumba kipo.
Nashukuru kwanza.
Wala usio na mapepe kabisa. Chumba kipo. Kuna mama huyo ana chumba kipo pale. Chumba kipo vizuri kabisa. Au wewe labda ulikuwa unahitaji chumba cha design gani?
Na mimi chumba chochote nakihitaji. Kwa sababu mimi sasa hivi unavyoniona nimekuja na mama watoto. Na mama watoto nimemwacha stendi. Nimemwambia nisubiri nipite mtaani. Nikafanyeje? Nikaulizie mazingira ya chumba.
Sasa
Nimepita pita huko kuna bango nikaliona, yani nikasema ngoja, huu sio anaita mtaa gani vile, mtaa gani sijui wanaita mtaa wa mwisho huku mtaa wa mwisho huku.
mtaa mwisho.
Nikasema ngoja nipite huku mwisho mwisho kama alivyosema, pengine mwishoni mwishoni watu wanapakimbia. Pengine vyumba vipo. Kwa ndo nimekuja zangu huku ndugu yangu.
Ila sasa nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo ndugu yangu.
Chumba umepata.
Basi haina haja ya kuchelewa ndugu yangu, kwa sababu mimi shida yangu ni chumba. Hata sasa hivi niko tayari kwenda twenzetu nikapaone ndugu yangu.
Sasa yani kwa sababu hapa nina mambo mengi, ungenipa namba yako.
Mambo mengi ndugu yangu kama pilau. Ninakuwa napigwa piga huko.
Kuna mtu hapa kuna mtu namngojea hapa ndugu yangu.
Eh bwana. Sasa sikiliza basi, wewe andika namba yangu ya simu, alafu baadaye mimi nibipu. Ukimaliza mizunguko yako ndugu yangu na kuomba usinicheleweshe.
Acha maneno mengi ndugu yangu. Nitajie namba zako.
Basi andika 0713 56 21 52.
Ndugu yangu, chumba umepata. Chumba umepata, basi wewe sikilizia tu, nitakucheki.
Sawa. Haina shida.
Nitakucheki.
Mimi ninachokihisi kwamba wewe kwanza endelea na hayo mambo, sawa? Na mimi ngoja kule nikamjibu kwanza mama watoto kwamba bwana nimefanikiwa.
Sasa sikia, nitakucheki.
Haina shida.
Nitakucheki nikishamaliza mambo yangu hapa mimi nitakucheki.
Kwanza nilikuwa naelekea wapi vile? Ni
Ulikuwa unaelekea huku ndugu yangu.
huku.
Huku ndugu yangu.
Huku eh? Bwana unajua jua limenichoma sana ndugu yangu, na unajua na mazingira hizi ndio dread tena. Jua likipiga limepiga.
Mambo mengi.
Basi haina shida ndugu yangu.
Vijana nyewe mna mambo mengi sana.
Kawaida tu, haina shida ndugu yangu basi sawa. Haya bwana. Baadaye hata tukijaliwa baadaye. Mimi bwana nimezungumza na mke wangu kuhusiana na mazingira ya chumba.
Sasa ndugu yangu, mazingira naona unaona haya, ndio yenyewe ndio hii.
Niambie. Ndio.
Choo kenyewe ndio hichi hapa.
Bwana.
Sasa twende ndani nikakuonyesha chumba yenyewe.
Haina shida.
Sasa ndugu yangu, chumba kenyewe kama hivi unavyokiona.
Haya bwana.
Na imani kitakuridhisha.
Bwana, hiki katika vyumba vyote hiki ni chumba kimoja kizuri sana. Tena nimekipenda, yani bila kupoteza muda.
Asije kaja kadalali mwingine kakaja na mteja. Twende nikatoe hela, nikukeshi, nikutane na mwenye nyumba nimalizane naye.
Sawa, usijali.
Juu tumeelewana ndugu yangu, bila kupoteza muda basi ndugu yangu.
Sijali ndugu yangu, sijali.
Tuondoke tu.
Sawa.
Vipi usiku?
Kama kuna kivuli kimepita, mimi sielewi, naogopa.
Picha nini tena?
Yaani kama mtu amepita hapa.
Una wasiwasi tu labda safari, uchovu, nini, pumzika.
Ni kweli, yani mimi nimestuka kama nini, yani mbona kama mtu amepita, yani ni mtu kabisa.
Unakionea wapi?
Hapa kwa nini kwa mbele hivi?
Wewe umuoneshi kitu chochote.
Yaani kama kimvuli kimepita.
Pumzika, si unajua uchovu wa safari, afu ndio leo siku ya kwanza. Pumzika mwanamke.
Kuhusu nini?
Ile sufuria kuto kuiosha pale ili iweje?
Yaani mimi mzee uniache tu. Yaani siko sawa kabisa. Mwenzako nina shida, yani nina matatizo. Kile chumba tunachokaa matatizo, yani mauzauza hatari. Yaani nimelala hivi, nimeamka, nimekaa kitako hivi. Yaani naona kivuli cha mtu kimepita shwa. Namwamsha mume wangu. Mume wangu eti anaamka anasemaje? Labda uchovu sijui na uchovu, wakati mimi nimeona kabisa, hadi naangalia hivi.
Unaota.
Si unaota ni kweli.
Kimvuli katoka shu.
Cha mtu tena usiku. Shauri hataki hata kusikia. Nikimwambia basi hivi anakwambia oh, sijui umeota, sijui nini, sijui uchovu. Yaani haeleweki. Yaani mimi nikwambia wewe labda utamwambia, utamshauri, wewe atakuelewa. Ovyo. Yaani sijui nimwambie, yaani sijui kwa nini tumekuwa wawili. Anisikilizi mimi.
Mwambie muame. Mkatafute chumba.
Labda nimshauri hivyo akirudi
Akirudi mshauri muame.
Haya bwana, mimi ngoja nitani nikapumzike.
Kimvuli na bado. Hilo trela. Picha kamili inakuja. Mnavamia vamia tu nyumba baada muwaulize walioanza kuhamia mle ndani kina nani mnakaa tu.
Ehe, pata nilivyoona kakaangu. Ile nyumba unapanga pale haifai hata kidogo ndugu yangu. Yaani ikiwezekana leo leo uhame. Yaani geuka kwa vitu vyako uondoke, nyumba haifai.
Mauzauza? Kwani wewe ni nani? Hivi ananiambia mimi kuna mauzauza. Mimi sijaona chochote. Ananiambia ni yangu. Au anataka kapange yeye. Nimehangaika huko jua kali. Utafuta. Leo tena? Huu uongo. Sasa dada. Hii ndoto alizimilia. Inamaanisha nini?